Hukumu ya Nyundo na wenzake ni leo. Hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inaowakabili washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ na wa magereza inatarajiwa kutolewa leo Jumatatu Septemba 30 mwaka 2024. Kesi ya jinai yenye namba 23476 ya mwaka 2024 inawakabili washtakiwa wanne akiwemo MT mwenye nambari 140115 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza mwenye nambari C 1693 Praygod Mushi na Nixon Jackson Machuche na Amini Lema anajulikana pia kwa jina la Kindamba. Katika kesi hii maarufu waliotumwa na Afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma, ambapo upande wa jamhuri umewasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agosti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama inamtambua kwa jina la XY. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumuingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inawakabili washtakiwa wanne wakiwemo askari wa Jeshi la Ulinzi Tanzania JWTZ na wa magereza inatarajiwa kutolewa leo Jumatatu Septemba 30 mwaka 2024. Tamu wa Nyambu kisa kubishania shilingi 200. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Kulo Bosco maarufu kwa jina la Rasta, mfugaji mkazi wa kijiji cha Sinyala Ulime, tarafa ya Ngerengere, wilaya ya mkoa wa Morogoro kwa tuhuma za kumuua Hussein Nyambu mwenye umri wa miaka 35 kwa kumchoma na kisu kifuani na kisha kusababisha kifo chake. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema chanzo tukio hilo ni ugomvi uliosababishwa na mtuhumiwa Kulwa Hussein kugombea shilingi 200 wakati wakicheza mchezo wa pool table, ndipo mtuhumiwa alipotoa kisu na kumchoma mwenzake kifuani. Tukio hilo limetokea Septemba 29 mwaka 2024 saa 1 jioni katika kitongoji cha Ngerengere, kata ya Ngerengere, wilaya ya Morogoro vijijini, kwenye baa ya Itonyange maarufu kama Maokoto. Upelelezi wa awali umebaini chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi uliosababishwa na kubishania shilingi 200 wakiwa katika mchezo wa kamari ya pool table, ndipo mtuhumiwa alitoa kisu na kumchoma marehemu kifuani mwake. Jeshi la Polisi Tanzania mkoa wa Morogoro linatoa wito kwa wananchi hususan vijana kuacha kujichukulia sheria mikononi, lakini pia wajikite kwenye kufanya kazi ili kujiingizia kipato cha halali na sio kutegemea kamari. Ni taarifa kutoka Morogoro. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Kulo Bosco maarufu kwa jina la Rasta, mfugaji mkazi wa kijiji cha Sinyala Ulime, tarafa ya Ngerengere, wilaya ya Morogoro, mkoani Morogoro kwa tuhuma za kumuua Hussein Nyambu mwenye umri wa miaka 35 kwa kumchoma na kisu kifuani na kusababisha kifo chake. Kutoka nchini Kenya, hatimaye hoja za kumuondoa naibu rais madarakani kuwasilishwa bungeni. Wabunge wanatarajiwa kuwasilisha pendekezo la kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua katika nafasi hiyo Oktoba 1 mwaka 2024, ikielezwa kuwa mchakato wa kukusanya sahihi za kupitisha hoja hiyo bado unaendelea. Muswada huo unatarajiwa kuungwa mkono na watunga sheria 117 ili uingizwe bungeni. Pia unahitajika kupata ridhaa ya wabunge 233 kabla ya kuwasilishwa katika bunge la Seneti. Hatua hiyo inakuja wakati Rigathi Gachagua akidaiwa kutokuwa na uhusiano mzuri na rais wa Kenya William Ruto, ambapo inadaiwa baadhi ya sababu zinazowasukuma wabunge kufikia hatua hiyo ni masuala ya ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi, kufadhili fujo kwa vijana, kutoa siri za serikali na kuchochea ukabila. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye wabunge wanatarajiwa kuwasilisha pendekezo la kumuondoa naibu rais Rigathi Gachagua Katika nafasi hiyo Oktoba 1 mwaka 2024, ikielezwa kuwa mchakato wa kukusanya sahihi za kupitisha hoja hiyo bado unaendelea. Na hatimaye Daktari Kisenge asema asilimia 13 ya watu nchini wana magonjwa ya moyo. Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI imesema magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vingi nchini, hususan vya ghafla. Akizungumza kuhusu maadhimisho ya siku ya moyo duniani Septemba 29, mkurugenzi mtendaji wa JKCI Daktari Peter Kisenge amesema duniani kote karibia watu milioni 17 wanapoteza maisha kila mwaka kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Mfano, kwa nchi yetu ya Tanzania tatizo la moyo limefikia asilimia 13. Naye bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto kutoka JKCI Daktari Silinde amesema watoto chini ya miaka 18 wengi huugua magonjwa hayo tangu kuzaliwa kwao, tofauti na watu wazima ambao sababu ni mtindo wa maisha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI imesema magonjwa ya moyo ni miongoni mwa magonjwa ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vingi nchini, hususan vifo vya ghafla. Na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu akizungumza kwenye hafla ya utoaji tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania AJAT amesema serikali ipo tayari kusikiliza mapendekezo ya wadau wa habari juu ya sheria ya vipengele ambavyo wanaona havikidhi matamanio kwa ajili ya kufanyiwa kazi wavitoe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu akizungumza kwenye hafla ya utoaji tuzo ya umahiri wa uandishi wa habari Tanzania AJAT amesema serikali ipo tayari kusikiliza mapendekezo ya wadau wa habari juu ya sheria au vipengele ambavyo wanaona havikidhi matamanio yao kwa ajili ya kuvifanyia kazi. Waliotumwa na afande kubaka wakikutwa na hatia ni adhabu ya kwenda jela maisha. Hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inayowakabili washtakiwa wanne Nyundo na wenzake inatarajiwa kusomwa leo Septemba 30 mwaka 2024 saa 8 kamili mchana. Nje ya mahakama, wakili wa utetezi Mesha Kigamandi amesema uamuzi wowote nitaupokea kwa makosa ya wanaoshtakiwa nayo, wakikutwa na hatia adhabu ni kifungo cha maisha gerezani. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inayowakabili washtakiwa wanne Nyundo na wenzake inatarajiwa kusomwa leo Septemba 30 mwaka 2024 saa 8 kamili mchana. Na katika michezo na burudani, klabu ya Simba Sports Club yaitandika Dodoma Jiji goli 1-0. Goli pekee lililowekwa wavuni na Jean Charles Ahoua kwa njia ya penalti limeiwezesha klabu ya Simba Sports Club kuipiga Dodoma Jiji goli 1-0. Goli hilo liliwekwa kimiani katika dakika ya 63 limeiwezesha Simba Sports Club kushinda goli 1 dhidi ya Dodoma Jiji wakiwa nyumbani kwao Dodoma. Mchezo wa ligi kuu bara umepigwa kwenye uwanja wa Jamhuri unafanya timu ya Simba Sports Club kufikisha alama 12 ikiwa imeshinda mechi 4 kati ya 4 ilizocheza msimu wa mwaka 2024 2025. Manchester United ikitandikwa goli 3-0 na Tottenham Hotspur. Maisha yanaendelea kuwa magumu kwa kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag. Hiyo ni baada ya kushuhudia timu yake ikipoteza kwa magoli 3-0 kutoka kwa Tottenham Hotspur kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Old Trafford nchini Uingereza. Matokeo ya mchezo huo wa Premier League yanamfanya kocha huyo Erik ten Hag kuwa katika presha kubwa ya kibarua chake, kwani licha ya kutumia fedha nyingi kwa ajili ya usajili msimu huu, bado mambo yanaendelea kuwa magumu katika kikosi chake cha Manchester United. Huku katika tetesi, kocha wa zamani wa timu hiyo na mchezaji wa timu hiyo ya Manchester United Ole Gunnar Solskjaer akiwa tayari amesha twisti kwamba anaiomba tena kazi hiyo ya kuinoa kikosi hicho cha Manchester United baada ya kufukuzwa na yeye kwa kufanya vibaya katika kikosi hicho. Sasa anataka kurudi tena kuifundisha klabu ya Manchester United iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza katika dimba la Old Trafford.